Naam, bila shaka basi ni wakati tupate kujua mambo vipi katika sehemu ya Pitapita za Kwangu. Nami hapa VMM kipenda Victor Mandala. Kwa kiduchu tu niruhusu nigusie machache hapa. Sehemu ambazo niliweza kufika ni kwamba nikafika eneo la Nakuru, eneo la Kaptembwa kule Nakuru, ambapo basi yasemekana kwamba jamaa mmoja katika eneo hili alitamani ardhi pasuke imeze mzima mzima baada ya pasta kukataa harusi yake. Inadaiwa kuwa tukio hilo liliwaacha marafiki wa bibi na bwana harusi waliohudhuria hafla hiyo midomo wazi. Habari zasema kwamba pasta alichukua hatua hiyo baada ya kubaini kwamba jamaa alikuwa na mke mwingine mashambani. Na unajua utakuwaje umeoa mke umemwacha kule ushago, alafu unakuja mjini unajifanya kijana ndio unataka kuoa. Unajua kuna wanaume hawana aibu. Umeacha mke kule ushago alafu unataka kusema yes I do till death do us part, for better for worse. Na saizi umeacha mwingine for better nyumbani ama ni for worse nyumbani. Wacha hiyo. Kwa hivyo pasta aligundua last minute na akasema sishikanishi. Alipojua akasema siunganishi. Kwa hivyo na watu wamekuja kwa harusi wakajua wajui. Friend, tengeneza mambo yako bana. Yafanyao gizani yatajulikana tu siku moja. Naam, yalifanyika wapi? Kule eneo la Kaptembwa Nakuru. Nikavuka mpaka eneo la Kamukunji kule Masinga, ambapo si mwanadada mmoja wa hapa alishangaza alipopinga azma ya mumewe kuwania kiti cha udiwani, akidai mumewe ni mtu wa kisirani na aliyetelekeza familia yake. Kwa hivyo mama anaenda anasema huyu ati anataka kuwania kiti cha ubunge ama cha huyu achana naye, ni mtu ambaye ana kisirani, hata shughulikii familia yake. Kwa hivyo usiwanie, na akiwania msimpigie kura. Unajua mama akisema kura utapata kweli. Haya, yalifanyika wapi? Masinga kule, sasemi kitu. Naam, niruhusu nimalizie eneo la Thika mjini hapa, nikarejea Thika mjini hapa ambapo basi kuna pasta mmoja wa kanisa moja katika eneo hili la Thika alishtuka alipoingia kanisani kumdai hela alizokopa pombe. Yaani inadaiwa kwamba pasta alipenda kujificha katika baa ya jamaa kupewa zake mbili tatu. Alipomwona kanisani alianza kutokwa na kijasho akitoka nje na kumuita chemba jamaa huyo. Yaani unajua wakati mwingine kuna vitu wafanya tukijifanya tumejificha. Wewe unajifanya huku umeokoka unahubiri, lakini bado unajificha kando kando kilewa. Kwa hivyo alikuwa anaenda huko anaitisha mbili tatu na akabaki na deni. Na mwenye hicho klabu akakuja kanisani anamwambia pastor, nimekuja nilipe pesa zangu. Za nini? Watu wanashangaa huyu si ni muuza pombe, anakuja wanaongea wana deal gani na pastor? Ikajulikana. Yafanywa kwa giza. Siku moja atajulikana, ataekwa wazi. Kwa hivyo tafadhali acha tabia ya ufinje finje, maisha finje finje, maana utakuja kujulikana bana. Tenda haki, kuwa mwaminifu, mtegemee Mungu na atakutenda wema. Ni kwenye Pitapita za Kwangu na mimi hapa VMM ukipenda Victor Mandala. Kuishi kwingi kuona mengi na kutembea kwingi kuona mengi zaidi.